Siku ya jana Harmonize alianza kuposti kwamba anataka kulewa, eh? Sijui nilewe kwa sababu ya, kama unakumbuka vizuri, back in days Harmonize aliwahi kusema wakati anazungumza mambo yaliyotokea kati yake yeye na Kajala, wakati anaielezea ngoma ya DRX kwenye Insta story yake, akasema siku nikilewa nitaongea mengi au nitaongea zaidi. So jana akawa baada ya press conference ya Kajala na waandishi wa habari, Kajala alikuwa anapewa ubalozi, lakini kama unavyojua waandishi wa habari siku zote tunataka habari. So wakamuuliza vitu vyote ambavyo Harmonize alikuwa anasema. Vingine alisema ni kweli na vingine akasema sio kweli. Sasa kilichotokea bana, Harmonize alisikiliza zile interviews ambazo Kajala alikuwa anaongelea kuhusiana na swala lake yeye na Harmonize, na akaona kabisa kuna haja na yeye atie neno. So anasema yani, kwanza wewe mbona mtu mzima sana, alafu mbona kama hivyo, mbona uolewi? Unajua unatakiwa uolewe. Sasa kwa nini uolewi? Tafuta wazee wenzako muoane. Lakini pia ameongea vitu vingi sana ujue. Kwenye hii ya leo ameongea sana, anasema mpaka nyumbani kwa mama Kajala Kimara. You never know kama mamake anakaa Kimara. Harmonize anasema Kimara huko nimejenga fence. Mbona useme unaniita mimi chizi tu? Huyo chizi umemlipia ticket mama yake, sijui aje asuluhishe. Hello, mambo ni mengi. Wala nisikupotezee muda. Wacha nikakusomee kile ambacho amekiandika Harmonize mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama ukumbuke jana alianza kusema alisema sijui nilewe kwa sababu ya zile interviews ambazo zilikuwa zina trend mtandaoni. Alafu baadaye akasema oho, pombe imeanza kuniingia. Alafu akasema alo, nimelewa. And then akasema nazichukia sana pombe za asubuhi. Hii ni leo sasa. Hii sio jana, hii ni leo. Akasema nazichukia sana pombe za asubuhi. Lo, tunazichukia pamoja, maana kilichofuata mbele ni hiki. Akaandika hivi: tafuta bwana mzee mwenzio, hata mganga wa kienyeji aliyezeeka zeeka, acha kubishana na mtoto online na anasema kujitia moyo. Usikute anajua pengine anaweza kukutana na bango la take me back tena. Oh my God, Harmonize. Anasema kinachomfanya asiolewe hatukijui. Anasema kazi kumfuatafuata binti tu. Sasa sijui anamfuatafuata yule Paula. Anasema reality unaijua wewe? Mmegandana kwenye kitanda loji guest za South Africa za dola 40 kwa siku. Anasema fyoko fyoko, jiulizeni anasema jiulize mara ya mwisho ulivyopelekwa na Konde, ulilala wapi? Bila huruma na utu wangu wa kukuachia gari ungeuza nini? Ukafuate biashara ya vyupi huko Saudi? Eti chizi. Akacheka, amesema chizi ndo kamjengea fence mama yako mzazi Kimara huko, nyumba ilikuwa kama choo cha sokoni. Anasema getini kwa chizi umefukuzwa mara ngapi? Ni kwamba eti anaendaga kumwomba msamaha sijui. Anasema getini kwa chizi umefukuzwa mara ngapi? Hata sijui, hata simu unayopostia kanunua chizi. Oh my God. Hii tunaikumbuka hii ya simu, si walinunuaga kipindi kile. Alafu anasema unakumbuka SMS yako ya mwisho uliomtumia chizi huku ukilia? Chizi anatunza, anasema chizi anatunza vitu. It means ana hiyo SMS. Anasema getini kwa chizi walikutimua baada ya kumfuata, anasema baada ya kufuata ushauri wa bosi Jembe kwamba sijamshtakia chochote, so hawezi, anasema so hawezi niuliza chochote. Akakwambia uje mwenyewe na tiketi uliomkatia mama yake chizi aje kuongea na mimi tena, bora unyamaze. Kama unabisha jibu neno moja. Oh my God. Anasema nitakufurahisha, nipo hapa mimi mtoto kweli ujue. Ameendelea kuandika maskini ya Mungu, tunalala wote, tunaamka wote, hili na lile, tunafanya hili na lile, na miliki gari zaidi ya 10, alafu mwenzangu hana hata moja. Sisi ni binadamu, kesho yetu ipo mikononi kwa Mungu. Ikitokea leo sipo, Mama Konde na Zuu Konde wataondoka na kila kitu, hawatomuelewa dada wa watu. Acha hii gari ya ndoto yake, nimfanyie, anasema nimfanye kuwa mmiliki halali. Kosa kwamba kumpa ile renji kosa. Akacheka, anasema unakuta mnapowekaga kadi za magari moja haipo, imeenda wapi?
Nitatafuta. It means Kajala sijui alitoa card, I don't know, lakini ndo ameandika hivyo. Anasema unakuta mnapowekaga kadi za magari moja haipo, imeenda wapi? Nitatafuta. Anacheka. Anasema kiutu uzima unajiongeza tu kuwa mwenzetu, anajiandaa na maisha mengine, kikubwa uhai, kama pesa zinatafutwa. Kuna kuelekea atanitoa roho huyu. Kama bado unahisi sija move on, ni tatizo lako na uzee pia. Oh my God, Harmonize. Eti Harmonize anamwambia Kajala kama anahisi haja move on bado ni tatizo lake mwenyewe na uzee pia. Oh my God. Anasema sikukugombeza, sikukutukana, nilikudharau na ndio maana umekuwa ukisema ukimzoea mtu unamdharau. Hakuna aliyekuwa anajua hili, hata watu wa karibu. Ndio maana kila mtu alikuwa anadhani labda nimecheat na sijui ameloa girl, lol. Laughing out loud. Kwamba ndio maana kila mtu alikuwa anahisi kwamba wameachana. Harmonize alimcheat Kajala na Sofia ameloa. Akacheka hapo, alafu ameendelea kuandika, nadhani level ya mwanamke wangu unaijua, huingii hata robo, mwizi mtu mzima. Toka kusoma kitu kizito, it means nipumzike kidogo kabla sijaongea neno lolote. Lakini oh, you know, nikisummarize kile ambacho nimekisoma hapo, ni kwamba Harmonize anadai kwamba Kajala aliiba kadi ya gari sehemu ambayo alikuwa anaweka kadi. It means Kajala alikuwa amejiandaa kuondoka kwenye uhusiano lao, kwamba na Harmonize akasema huyu atakuja kunitoa roho huyu, kuna yeye akajiwahi. Lakini sio kwamba alicheat, lakini pia amempiga moja kubwa ya kutosha. Anasema level ya mwanamke wangu naijua kwamba Yolo the Queen. Ni kubaya buda, ni kubaya sana. Nikisema niongea sana nitakuja kuongea vitu ambavyo pengine Harmonize hakuvimaanisha, lakini kikubwa cha msingi Harmonize anasema sasa si ya kwanza alisema kwamba mzee Masanja alimtetea, alifanya kila lilowezekana asifungwe. Sasa hivi anasema alijenga fence nyumbani kwa mama Kajala kule Kimara. Anasema sijui nyumba, sijui ilikuwa kama choo cha sokoni, I don't know, lakini ndo hicho alichokiandika Harmonize. Alafu anasema eti kwamba Kajala alikuwa anamuibia, yani napata ukakasi kuongea, lakini si umesikia nilichokisema? Ya, nilichokisema ndicho alichokiandika Harmonize, and I feel bad for her kwa sababu nafikiri asingeongelea tena kuhusiana na Harmonize kwa sababu mambo ni kama mabaya sana na huku yanakoendelea ni kubaya zaidi. Harmonize amelewa pombe za asubuhi ndo anasema haya, akilewa zile za usiku itakuwaje? I don't know, na natamani nisione Kajala anajibu chochote, lakini ulichokisikia ndicho kilichoandikwa na anajua unacho kinachopita kichwani mwako. So drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry, behind the camera ni Ibraah the icon. This is how we do.